Mtazamaji wa Mashwishwi TV MTV Tanzania, bana, tunakupa update za kimichezo masaa 24 na tutakujuza zile zinazotrendi kwenye mitandao ya kijamii na kwenye TV radio station ambapo wanazungumza michezo kwa namna mbalimbali, lakini pasipo wachambuzi na wanaojua football hatuwezi kujua madini. Lakini kama unavyojua mchambuzi wetu Ngenje ambaye ni gwiji wa mpira nchini Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania, tunakwenda kuzungumza mchezo ambao unakwenda kuchezwa leo Young African dhidi ya Namungo, lakini pia mchezo ambao ulimalizika wiki iliyopita Young African akicheza na Al Merreikh, lakini Simba Sports Club akicheza na Power Dynamo ya Zambia. Mzee, heshima yako
Asante. Vipi hali zaidi?
bana. Safi kabisa, pole na majukumu, lakini ni asubuhi njema, tunakuona huko mzima kabisa.
Nashukuru tumeamka salama. Mwenyezi Mungu ametuamsha na tumeonana tena leo kwa mara ya pili aidha ya tatu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Na sisi tukaamua lazima tuje kupata mawili matatu wa Tanzania, lakini pia wapenzi wa soka la miguu Tanzania na duniani waweze kujua kile ulichokizungumza kabla ya mechi hizi za kimataifa Simba na Yanga, ambapo takwimu ulizozitoa asilimia 95 zimeweza kuwa kama ulivyozungumza, lakini pia mtazamaji anatamani kujua ile analysis, namna ambavyo Yanga walicheza, lakini pia Simba walicheza, nini ambacho ni mapungufu, lakini wapi waliwini Simba au Yanga?
Kwanza katika mechi zile za kimataifa za klabu bingwa zote, nikimaana Simba na Power Dynamo ya Zambia na nikimchukulia Yanga na El Merreikh ya Sudani, hivi vitu ni vitu tofauti. Kwanza naweza nikasema Simba alikuwa na advantage kubwa tu ya kufunga hata goli 3, 4, 5 kutokana na aina ya timu ya Power Dynamo. Mchezo wanaocheza wanakupa mchezo ambaye na wewe kuwa huru, sio ule mchezo ile wanasema back to back au mtu kwa mtu, yani ile kabarufu za football hawakuzionyesha Power Dynamo. Aidha inawezekana kwamba uwezo wao ndio ule Power Dynamo. Kwa maana hiyo Simba wana kila aina ya sababu ilitakiwa ishinde 2, 3, 4 kwa tukio la dakika 90 pale uwanjani. Lakini kwamba mpaka kufikia hatua ile, kwa tumshukuru Mungu kwa sababu ni ugenini, goli 2-2. Tena Simba ndio anachomoa japokuwa ndio amekosa, na aliuchukua ule uwanja wa Zambia kama nyumbani kwake. Sasa hii tunasema ni kukua kwa mpira Tanzania, na haya ndio mafanikio tulikuwa tunakusudia Tanzania. Twende kwenye mifumo ya kiuzoefu ya kimpira na mpira ambaye wenye staili wa aina mbalimbali. Kwa hiyo Simba walichokionyesha, wametudhihirishia kwamba sasa wao ni wazoefu wa kucheza mipira nje bila kujali nyumbani wala ugenini. Kwa timu ya Zambia, sababu wa Zambia na sisi Tanzania tuna asili ya rekodi, si mara nyingi kuwafunga wale ndani nje. Wanaweza katufunga tukawafunga kwao, wanaweza katufunga kwao tukawafunga kwetu. Na hasa timu ya Simba inapoonana na Zambia, hiyo rekodi huwa haifutiki, ipo. Lakini kwa mpira ulioonyesha Power Dynamo nyumbani kwao kusuluhu 2-2, wale wakija hapa kwa Simba hawawezi wakatoka.
Kwa sababu gani?
Yaani biashara itakuwa ndio imeishia hapo.
Lakini katika mchezo ule ambao ulichezwa pale Zambia tuliona mapungufu mengi sana, na baadhi ya mashabiki lakini pia wadau wa mpira Tanzania wakiwa wanazungumza mapungufu, mfano ya Jean Baleke, namna ambavyo alikuwa anacheza kwamba alikuwa na nafasi nyingi ambazo angeweza kufanya mazuri, lakini pia akazungumziwa golikipa mpya huyu ambaye ni golikipa bora ligi ya Morocco kule, na yakaja mapungufu mengine kwenye mabeki kama Kapombe, Shomari Kapombe, lakini huyu kijana mwingine huyu namba 10, namba 3 huyu Mohamed Hussein nafikiri. Wewe unazungumziaje?
Kwa maeneo ya Simba Sports naweza nikasema ni maeneo mengi, lakini tunaangalia na timu gani. Lakini pia Watanzania tumebahatika kukimbilia mpira, kuchambua mpira. Wengi mashabiki hawaujui mpira, yaani anachokijua ni kufunga na kupata matokeo uwanjani.
Bas.
Yeye hilo ndo ambalo analolitambua, sio aingie uwanjani aende akaangalie wini wa mpira wa timu yake ina wini vipi, au akaangalie kabo za mpira kwamba timu yake inakaba vipi.
Ina scroll vipi mpira? Yeye hilo alijui. Yeye anachokitaji akienda aone matokeo.
Matokeo.
Sasa tukirudi, unaponiambia Baleke, siwezi nikamhukumu Baleke kwa mechi moja. Na kuna mastreka ambayo waliokuwa wanatisha Tanzania, mmoja ambaye ondoko la mwaka jana tu hapa, Fiston Kalala Mayele, alicheza ndani ya Yanga lakini alikosa zaidi ya mechi 5 akiwa yuko uwanjani. Mechi 5 uwanjani hawezi kufunga goli. Na sio kwamba nafasi hapati, anapata nafasi ya upendo lakini anashindwa kufunga. Sasa tukirudi katika kiuchezaji kwa hawa, tukiuzungumzia mpira kwa mipira yetu ya Kiafrika na hasa timu zetu za Simba na Yanga Tanzania yetu, na ndio tunatoa punch, tunakuwa kimpira, tusiweze kuhukumu mpira wa Simba dhidi ya Power Dynamo kwa yale walionyesha kule. Kwanza, japokuwa sasa hivi hakuna neno ugenini, lakini bado utabaki wewe ni mgeni tu popote pale. Kwamba wapo watu wanasema kwamba sasa hivi hamna mpira ugenini. Nani kakwambia? Mpira ugenini upo, kwa sababu mwenyeji ana advantage ya marefali, yani wale line 1 na 2, mazingira ya nyumbani kwake na kutengeneza mazingira ya ushindi wake ni fursa ile anayo. Ndio maana ukasema kwamba kuna away na home. Sasa jinsi gani tukimzungumzia Kapombe Balala, mimi binafsi hii kabuni interview kama ya 4 au ya 5 nawazungumzia usajili wa Simba wa mwaka huu. Sio mchezaji Balala ni mchezaji mbaya, ila ni mchezaji ambaye amepitiliza wakati.
Nani huyo?
Huyu Shabalala pamoja na Shomari Kapombe ni wachezaji wetu wa ndani, lakini wachezaji wetu wahimili wa national team.
Shabalala
Zaidi ya miaka 10 wanacheza klabu bingwa, wanacheza NBC, walikuwa ndani ya Vodacom, wanacheza shirikisho, wanacheza Mapinduzi Cup, wanacheza Federation Azam.
wanacheza.
Ni hao wao, yani mashindano takriban 5 kwa mchezaji huyu mmoja. Sasa tunapozungumzia ile winning wa football ya hawa wachezaji, jamani, kwanza mimi sihitaji kuwalaumu wachezaji, mimi nalaumu technical bench, management ya Simba, bodi ya usajili ya klabu ya Simba ndio mimi inapaswa kuiangalia, sio mchezaji. Mchezaji sikasajiliwa naye yuko tayari kuitumikia. Sasa ilitakiwa bodi ya usajili, aidha kamati ya usajili ya Simba wamwangalie Balala kwamba huyu ni mchezaji wa ndani, hakuna namba 3 zaidi ya huyu. Huyu atasaidia national team, lakini tutengeneze vizazi vingine. Lakini je, tuna mashindano zaidi ya hapa ya NBC? Je, Balala atatutosha kwenda naye? Maanake walete mtu ni zaidi ya Balala ili aweze akawini kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini pia nikirudi, sio huyu Balala tu, pale yupo John Bocco, wachezaji wa Kongo, kuna kina Mzamilu, sawa, kuna kina Shomari Kapombe, akina Balala, Kennedy Juma. Hao wote ni wachezaji ambao wa ndani wamepambana miaka mingi. Kimfano Kapombe, huyu John Bocco haitakiwa yule staff kutokana kwa mazingira yake, kwamba staff atengeneze heshima, arudi kwenye technical bench, aende akasome, arudi akae kwenye bench, atoe elimu, sababu ndiyo mchezaji pekee Tanzania mwenye magoli mengi, John Bocco.
Kabisa.
Hakuna striker yoyote katika nchi Tanzania mzima, hakuna mchezaji aliyoipata namba ya magoli zidi ya John Bocco.
Tanzania
Sasa tunapomzungumzia John Bocco, sio huyu. Tunapomzungumzia John Bocco na fullback zake aliyopita nyuma zaidi ya miaka 7, 8, 9. Sasa leo tayari kishakuwa ni mtu mzima, anatakiwa yule mtu aenziwe, lakini atafutiwe mtu.
mzima.
Kimfano yupo pale nani huyu Kennedy Juma, sawa, eti Kennedy Juma nani huyu Kibu Dennis, ambaye huyu ana uwezo wa kumtengeneza akawa mrisi wa John Bocco.
Kennedy Juma. Dennis.
Sababu ni striker namba 9 Bocco, na yule anacheza 9. Kama Bocco 10, na hata yule ana uwezo wa kucheza 10 na kalitani vizuri. Kwa maana hiyo unapozungumzia mrisi, aidha nani anaweza akakaa nafasi ya John Bocco, tunaye Kennedy Juma, ni mzalendo, ni mzawa.
Nani Kibu Dennis.
Kibu Dennis huyu ni mzalendo na ni mzawa, Mtanzania. Sasa ni wajibu kuwatengeneza hawa, lakini hata tunazungumzia ni wa ndani. Tukileta kwamba wachezaji wa nje wenye uwezo wa kuja kuperform wakatuletea mahitaji Tanzania kwa vilabu vyetu vya Simba na Yanga, ni sawa. Baleke Steka, je, wigo wake, litani ya kimpira, nguvu na miondoko, anafanana na Kibu? Vitu viwili tofauti.
Bado nikimchukua Baleke na Kibu, mimi binafsi kimpira nasema Kibu yupo juu. Tena yupo juu sana. Kimiondoko, tena kimpira, balance, anafunga, anashuti na akabu na mtu mmoja, tofauti na huyu Baleke. Sijui umeelewa. Sasa tukiuzungumzia mpira wa sasa wa mwaka huu 22, 23, 24 kwa mashindano ya klabu bingwa ya Simba, Simba tutarajie binafsi, mimi binafsi kimpira, lakini sidhani kama tutatoboa kufika robo finali.
Utani.
Mimi nauzungumzia mpira kwa muono wa timu zilizo perform.
Na kuna hii issue ya huyu goalkeeper mpya Ayubu kutoka huko Morocco. Tumeona naye ameweza alifungwa goli ambalo litafsiriwa kama goli la kizembe kabisa, mtu amefunga akiwa yuko mbali, lakini watu wakazungumza kwamba huyu ni goalkeeper ambaye hafai.
Ndo nazungumzia kwamba watu huwa wanapenda kuongelea mpira pasipokuwa na elimu ya kimpira. Huyu goalkeeper kama utakuwa umemfuata vizuri ndani ya dakika 90, sababu akafanikiwa kucheza dakika 90, kuna magoli yeye kayasevu hapa na hapa zaidi ya magoli mawili au matatu. Lakini magoli yaliyofungwa ni magoli ya mbali. Goli alilofungwa, goli la kwanza sio la kwake.
Goli
Goli la kwanza ni Inonga, sio yeye. Lakini alikwenda kukaa kwenye pini ya mpira.
ilianza kwa Kapombe na Inonga.
Kapombe aligeuzwa akawa mzito kugeuka na kwenda kumwahi ile winga. Lakini tunaporudi tunakwenda kwenye ile tukio la goli lenyewe. Goli lenyewe ni yani tunasema ni defender ya Simba Sports. Nonga, na ndio defender tegemezi. Ndio aliyokwenda ku blackish ule mpira na kuingia golini. Sijui umeelewa. Lakini goalkeeper alikwenda alishakaa kwenye view ya njia ya mpira. Unampa makosa wapi? Lakini tukirudi goli la pili ni sawa, ni goli la mbali, lakini goli la mbali hufungwa yoyote. Manula kishafungwa goli la mbali,